Bana, kama kuna wasanii ambao wanapiga show za nje sana kwa sasa hivi, huwezi kumwacha Harmonize. Amekuwa hatulii jamaa. Yaani leo yuko huku, leo yuko Malawi, leo yuko Msumbiji, leo yuko kule, yuko Marekani, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Hiyo yote ni kutokana na vile ambavyo ameshikilia sasa hivi, lakini pia licha ya kushikilia amekuwa akiachia ngoma kali mpya kila siku, na of course watu wanajiuliza huyu jamaa jamani wa aina gani huyu, ana uwezo gani wa kuweza anapata muda saa ngapi kuweza kutunga hit song, lakini pia ana record, ana release, na baada ya kurelease anapata show kila siku kila siku kila siku. Jamaa huyu ana spend muda wake saa ngapi, ana spend life yake saa ngapi, ana enjoy saa ngapi, anakula bata saa ngapi? Lakini kama timetable ama ratiba ya Harmonize imekuwa ngumu design hii, watu kiasi ambacho wanajiuliza, ya jamaa huyu atakuwa anachoka sana, ni kwa nini sasa anapata muda na kutoa hit song kama hizi? Wengine wakaanza kuzua huo mjadala, wengine pia wakacomment na kusema kwamba ni kipaji tu ambacho amebarikiwa na Mungu, si kwa uwezo wake tu, lakini pia Mungu ameweza kumnyooshea na kwa sasa ni wakati wake. So muda ukiwa umefika, basi hakuna kile ambacho kitaweza kukuzuia. Hawa ni mashabiki wa Konde, lakini pia mashabiki wa muziki wa Tanzania, Bongo Flava kwa ujumla, na nikaamua nije nishare na wewe leo hii. Hivi huyu jamaa ni mwamba kiasi gani? Anapata muda saa ngapi wa kuweza kutunga mashairi, kurekodi ngoma, kurekodi video, lakini pia kufanya show zake bila kupumzika? Ama ni yale mazoezi yake ya gym ndio ambayo yanamfanya anakuwa na pumzi, anakuwa na body relaxing ama nini? So nikaamua nije nishare na wewe ili uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki. Asante sana kwa tayari umesubscribe. Pia shukrani zangu za dhati ziende kwa wewe ambaye tayari umesubscribe. Kama bado, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio kemkem ndani ya Bongo Tanzania.